Habari upenzi wa watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV. Leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 8 2023. Nilikuambia awali katika mwezi huu wa 8 taarifa zetu zote kwa siku 8 hizi tutakuwa tunakuletea kutoka hapa mji kasoro bahari, mji wa Morogoro. Na leo pembeni yangu niko na mwenyeji wa mji huu wa Morogoro, lakini pia ni katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM kule kisiwani Mafia, na hapa ni Mafia ya Morogoro. Nipo pembeni yangu, yuko pembeni yangu, amekuja kututembelea. Tutazungumza naye hapa na pale. Karibu, utajitambulisha na utatueleza hasa ulichokiona katika halmashauri ya wilaya Mafia huku kwenye maonyesho ya Nane Nane.
Sawa, mimi naitwa Kulwa Omar Milonge, ni katibu wa CCM wilaya ya Mafia. Pamoja umesema ni mwenyeji wa hapa sawa sawa, lakini najichukulia sana kama mimi mtu wa Mafia. Nimefika kwa mujibu wa taratibu Chama cha Mapinduzi kuangalia serikali yake inafanya nini. Sasa hapa kuna maonyesho ya Nane Nane, nimekuja kuangalia serikali yetu ya wilaya ya Mafia jinsi ya maandalizi ya Nane Nane katika kuelezea kisiwa chetu cha Mafia. Nimeridhika, nimekuta tumezungumzia nazi, tuna korosho kule, tuna uvuvi, nimekuta ng'onda hapa, lakini na sisi ni wakulima wa viazi, wa njegere, wa vitunguu na kadhalika, lakini tumejipanga vizuri zaidi. Nimeridhika na maandalizi yao ya kuonyesha bidhaa za Mafia. Mafia tuna bidhaa nzuri, tuna nazi zina ubora. Nadhani kwa Afrika hakuna nazi zinazoshindana na Mafia. Tuna samaki wa kiwango wenye ladha nzuri, lakini tuna mafuta ya nazi ya kiwango cha hali ya juu. Lakini vile vile tuna history ya Papa Potwe, papa mmoja ambaye maarufu duniani, takriban anapatikana sehemu mbili tu, lakini nadhani tutashauri serikali maonyesho yanayokuja basi tuje na Papa Potwe halisia ili wananchi waone na kiwe kivutio cha utalii katika kisiwa cha Mafia. Kwa asilimia kubwa nimeridhika na maandalizi ya Nane Nane kutoka katika halmashauri ya Mafia.
Unaposema tuje na Papa Potwe wa uhalisia, tueleweshe hapa ambao hatuelewi.
Unajua lazima tuthubutu. Maliasili wanamleta banda lao simba. Sasa wananchi wana hamu ya kumuona simba. Sasa sisi na imani kutumia utaalamu na wataalamu wetu, kama kwenye maonyesho haya tutatengeneza kioo kikubwa, tunathubutu, tunataka kufanya kazi, tunasimamia ilani, tunamleta Papa Potwe. Wataalamu wanajua lazima kwa teknolojia sasa hivi anaweza yule akakaushwa, tukambeba tukamleta hapa, kwa sababu mbona mjusi yule kutoka Rufiji yuko Ujerumani na watu wanakwenda. Sasa tutaangalia utaratibu, lakini lazima tuwe na aina ya kufanya Papa Potwe yawepo hapa ili watu watoke kule waje wamuone katika banda la Mafia, waangalie urithi uliokuwepo katika wilaya yetu ya Mafia.
Ikitokea halmashauri tayari wamejipanga kuthubutu kwa hilo kupitia Chama cha Mapinduzi, vipi mtawapa ushirikiano?
Sisi tunasimamia serikali na haya ni maelekezo, wajipange mwakani tunataka uhalisia hiyo. Sasa kama kuna sehemu atakwama, sisi tunajua tutakwenda wapi ili tuwasaidie. Sisi tunasimamia serikali.
Tuzungumze kwenye vipando ambapo hapa ndio tupo na umevishuhudia mwenyewe. Vipando ambavyo vipo hapa, nini unawashauri wa hususan wananchi wa halmashauri ya Mafia ambao miongoni wamefika kuja kujionea maonyesho haya ya Nane Nane, lakini wengine hawajafika kabisa?
Kwanza hivi vitu tuna matatizo sana kule ya hivi vitu, nyanya, mboga mboga hizi na nini na nini. Kwa hiyo na washauri wataalamu haya mambo wachukue, na tutaangalia katika vikao vyetu. Hebu tutengeneze basi sasa, tuseme siku ya wakulima, siku ya mboga mboga, tukatengeneza bustani kama hizi watu wakaona. Lakini ni vizuri wataalamu wetu wachukue hii waipeleke kule ili watu waone, itatusaidia sana.
Kwa upande wa wakulima na wajasiriamali ambao wapo halmashauri ya wilaya Mafia hawakupata fursa ya kufika hapa, nini unawaambia?
Kwanza nilitembelea mimi eneo la afisa wa uvuvi wa wilaya, nimpeleka pale, nimekuta kuna samaki, kuna bwawa kubwa.
Na nimemshauri kwa elimu ile akitupelekea watu wa Mafia itatusaidia sana, kwa sababu kuna samaki kule hawajui. Sato akipatikana Mafia nadhani watu watamkimbilia zaidi, lakini itaongeza kipato zaidi kwa watu wa Mafia kwa kutegemea bahari. Leo kuna upepo, leo kuna upepo, lakini nadhani wakiwa na mabwawa yao hakuna upepo wala namna gani. Kwa hiyo nimeona, nimepongeza sana, naona tuletee kule na sisi tuendelee vizuri.
Nataka uambie neno wakulima na wafanya biashara ambao hawakupata fursa ya kufika hapa kwenye Nane Nane, maonesho ya Nane Nane waliopo Mafia.
Ndio nalozungumza. Wale hawakufika hapa, mimi hata nikiwahadisia hapa hawajaona. Tutashauri hivi vitu vya hapa vizuri tuvipeleke kule na wao waone, maana mimi nitawahadisia tu, lakini lazima tutashauriana na viongozi hapa. Haya mambo haya tutengeneze siku maalum kule ya wakulima wetu kidogo chini chini kule waone hii teknolojia. Tusingoje mpaka nane nane, tunaweza tukajiongeza. Ndio uongozi.
Cha kujivunia katika hapa,
Najivunia hapa, naona kuna bamia nzuri, kuna mtama, kuna mahindi mazuri, kuna nyanya, kuna bilinganya, viko vingi vya kujivunia. Kwa kweli nawapongeza.
lolote la kumalizia kwa halmashauri ya wilaya Mafia?
Kwa kumalizia, ushauri wangu haya tuliyofanya hivi, nimeona wafanya biashara kutoka Mafia wamekuja hapa, kuna vitenge batiki vile. Sasa kuwe na mwendelezo, lakini na sisi wenyewe Mafia tuwe na siku maalumu ya sherehe za ulaji. Tunaweza tukapa jina lolote, lakini nia yetu nzuri kuonesha mafanikio haya. Watu wa uvuvi wataelezea habari ya samaki au watazungumzia hivi. Nadhani kwa kisiwa chetu cha Mafia kilivyo, tutatoka watu, wananchi wote watakuwa na maendeleo.
Asante sana, tunashukuru.
Nakushukuru.
Neno moja kwa Haswa TV.
Kwanza nikupongeza wewe mtaalamu, tunapambana sana Mafia kule. Wewe brigedia bana, wewe unatosha sana. Ila sasa mimi sina uwezo kukupandisha cheo, lakini wakubwa wako wakupandisha cheo, na hata hivyo kokote wewe kokote unafiti mama, wewe uko vizuri sana.
Hii sentensi ya kokote inanipa mashaka. Kokote na fiti vipi?
Mwanangu nini idara yote, kwa sababu wewe mpiganaji. Kwanza sikutegemea kanda ukuta hapa, lakini kiangalia ile ya Mafia yale tunaupambana usiku mpaka saa 5 usiku, habari zinatoka vizuri, tunakupongeza sana. Wewe mpiganaji bana, endelea hivyo hivyo.
Shukrani. Basi hadi kufikia hapa, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV, kama ilivyokuambia pembeni yako ni mratibu wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Mafia, na mimi ni Hadija Waziri na hii ni Haswa TV. Hatuna la ziada, endelea kuangalia Haswa TV hususan katika maonesho haya ya Nane Nane. Tutakuletea kila kinachojiri hapa katika banda letu la Mafia. Tuna la ziada, tunawapenda wote. Ubarikiwe.
Kwa majina naitwa Isaya Abeli, mimi ni afisa uvuvi wilaya Mafia. Tumempokea leo katibu wa CCM wilaya ya Mafia ndugu Kulwa. Kwa kweli ametembelea banda letu la Nane Nane Mafia, ameshuhudia jinsi wakulima waliobeba mazao yao ya asili kutoka Mafia na kushuhudia jinsi ambavyo wavuvi wakuja na samaki wao na baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana Mafia. Pia tumtembeza kuona vipando vya mazao ambayo yanapatikana Mafia kwa ajili ya kukidhi matakwa ya chakula cha wakazi wa Mafia. Pia ameshuhudia jinsi ambavyo tuna mpango wa kwenda kuzalisha samaki aina ya sato katika wilaya ya Mafia ili kukidhi swala la kupunguza presha ya uvuvi katika bahari ili wananchi waweze kupata mbadala wa samaki wapo kuna pepo mkali au kuna dhoruba yote ile ambayo kupunguza uzalishaji wa samaki. Kwa hiyo tumempongeza katibu wa CCM, amefanya jambo zuri sana, ametutia moyo na ametoa wazo kwamba ikipendeza na hata alifanyia kazi kwamba mwaka unaokuja wa Nane Nane baadaye tutengeneza modality tutafute papapoto kwa ajili ya kutambulisha utalii wa Mafia kama uniqueness au upekee wa Mafia tofauti na wilaya nyingine, kwamba Papapotwe anapoonekana Mafia hapa anatangaza utalii wa Mafia, itaongeza tu kuingia Mafia na itaongeza maendeleo na kipato cha Mafia. Ningependa hata viongozi wengine ambao hawajafika wamatane kama yeye alivyojitoa. Kwa kweli amejitoa kuja kuangalia wilaya yake, na wengine wafike waangalie wilaya ni ya kwao, watu ni wa kwao, vilivyomo ni vya kwao, waweze kushauri wapi tuboreshe na wapi turekebishe.